Well, lile jambo ambalo lilikuwa likisubiriwa kwa hamu, lililokuwa likikosesha watu usingizi, watu kutaka kujua humo ndani kwenye 4 kuna kitu gani, 4 inaachiwa lini, tayari limeshakamilika. Of course usiku wa jana pale Slipway Masaki kulikuwa na album listening party ama EP ambayo tayari Diamond Platnumz amesha release nyimbo zote 10 ambazo zinapatikana kwenye EP hiyo. E bana, hiyo ndo habari ya mjini sasa hivi. Hata ukienda kwenye Instagram huko ni story tu za kuhusiana na usiku wa jana, namna ambavyo Diamond Platnumz na Zuchu walivyochafua hali ya hewa. Kwenye hiyo EP bana, miongoni mwa nyimbo ambazo zipo kwenye track number 4 kuna wimbo ambao unalihusu penzi la Diamond pamoja na Zuchu. Humo ndani wametoa maneno ya mahaba, lakini pia wametoa maneno ya kuwazodoa wale wote ambao wamekuwa wakisubiri pengine waachane, wanaosema kwamba Diamond ni kicheche, wanaosema pengine labda Zuchu utachezewa alafu uachwe. Kwa hiyo mambo mengi sana wameeleza kwenye huo wimbo na umekuwa ni miongoni mwa nyimbo ambazo zinasikilizwa sana. Of course hizi zote ni audio ambazo zimeachiwa na lyrics, unajua. Kwa hiyo ni miongoni, yani kati ya nyimbo zote 10, huu wimbo wa Mtasubiri wake Diamond Platnumz alioimba na Zuchu ndio wimbo ambao unatazamwa sana na uko kwenye trending. Can you imagine? Lakini pia hata performing yao ama performance yao pale kwenye huu wimbo walivyokuwa na perform ni ya kitofauti kabisa, mpaka watu wamesema da, hapa kweli sasa hivi hakuna cha kufichwa, kweli kabisa mambo ni wazi, kwa sababu kuna ile tuna perform tu, yani kwamba hatuna issue yoyote ile, yani tuna perform tu kwa sababu ni wimbo ambao tumeimba pamoja. Lakini sasa kuna ile yani kuperform kishikaji, kwa maana kwamba mimi na yeye tuna issue, lakini kuna ile yani kuna tofauti hapa kati ya kuperform mtu na msanii tu mwenzake, kati ya kuperform mtu kweli na bibi yake kutokana na wimbo kwa ya kwamba unawahusu wao. Kwa hiyo mahaba kabisa wameshindwa kujizuia, unajua. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo vimetokea. Of course ngoja nikupitishe kwenye nyimbo hizo ambazo zinapatikana kwenye hiyo EP ya First of All ama FOA 4A bana, iliyopambwa kwa rangi orange. Kuna track 10 humo ndani tayari sasa hivi ziko YouTube. And track namba 4 ndo nimekwambia hiyo Mtasubiri yake Diamond Platnumz ambao ameimba na Zuchu. Lakini wa kwanza kabisa unaitwa Melody ambao Diamond Platnumz ameimba na Jay Wills. Lakini kuna wa pili Somebody, kuna tatu Fine, namba 4 Mtasubiri ambao ameimba na Zuchu, namba 5 ni Sona ambao ameimba na Edu Konie Godi, namba 6 Loyo. Loyo ni wimbo fulani hivi ambao alitupaga kionjo mwaka jana hivi, na ilikuwa ni bonge moja la wimbo unajua. Na namba 7 unaitwa Wanda, namba 8 na Waza, namba 9 Oka ambao ameimba na Mbosso, lakini namba 10 Fresh ambao ameimba sasa na Focalistic Kiumo pamoja na Costa Titch na Pabi Cooper. Ndio nyimbo hizi 10. Nyimbo ambazo amefanya collab kati ya hizi 10 ni 1 2 3 4 5. Nyimbo 5 amefanya collab, lakini nyimbo 5 ameimba yeye mwenyewe. Ni miongoni mwa EP ambazo zinazungumzwa huko. Kuna wengine ambao wamesema ni za kawaida sana nyimbo, lakini kuna wengine ambao wamesema yes, yani kuna wengine wanasema kwamba yes, yani Diamond you kill it, yani umeua kwenye hii EP kwa sababu nyimbo zote zina ujumbe mzuri, zina mdundo mzuri, mziki umetulia, unasikiliza una feel. Lakini ndio maana nimekwambia kuna wengine ambao sio wote ambao walikuwa wakisubiria hii kitu itoke walikuwa na mapenzi mema kwamba kweli tu enjoy, tumemisi mziki wa Diamond Platnumz 1 2 3. Kuna wengine walikuwa wanasubiri itoke tu then wakosoe, hata kama kuna mazuri, lakini wako kwa kazi yao ni kukosoa, na ndicho kitu ambacho kimetokea. Sasa bana, kwa kuwa ni wimbo ambao umezungumziwa sana ni huu Mtasubiri, basi na mimi ngoja niende hapo hapo kwenye Mtasubiri nikueleze ni kwa nini watu wameupenda, ama ni kwa nini wengine wanasema kweli maisha yenu ya mahusiano yote yapo ndani ya huu wimbo, kwa sababu ya maneno ambayo yameimbwa mule. Kwa hiyo nitakusomea maneno ambayo yanapatikana kwenye huo Mtasubiri. Of course kuna hiki ki chorus ama kionjo hapa kinasema eti unanipenda, unaona unanitaka pia, unaniamini na umeniridhia. Yaani ni kama wimbo fulani hivi wa kupokezana. Lakini kuna hii chorus ambayo wanawaambia sasa mtasubiri sana, mtasubiri sana. Wanaosubiri tuachane basi mtasubiri sana, na mvute viti kabisa mkae, kwa sababu mtasubiri mpaka miguu itawauma, unaona. Lakini ukija kwa upande mwingine huku, kuna hiki kipande hapa.
Diamond anamwambia Zuchu, anasema na moyo nimeshaweka kwako nanga. Nimeshaweka kwako nanga, wanajisumbua kukesha kwa waganga. Zuchu akamwambia na pressure zitawashuka na kupanda tena, deka uweshaukwa baby tamba. Ukija huku Diamond Platnumz anamwambia Zuchu, anasema wanasema eti umeniroga, ni kweli ila nawahusu nini? Hunipendi, unanichuna, ni kweli ila nawahusu nini? Then Zuchu akamwambia Diamond eti wanasema wewe ni kicheche. Unaona, utanichezea kesho niache. Na ni kweli ni maneno ambayo yanasemwa huku na mashabiki ambao wamekuwa wakiyashuhudia haya mahusiano yao. Na hata pia leo nimetoka kupitia comment mara tu baada ya huu wimbo kuzunguka au mama kutrend, wengine wanasema da, kweli ndo mmefikia hatua hii, Zuchu kweli umeshindwa kabisa kujiongeza, na issue nyingine kama hizo. And of course hiki si kitu cha ajabu kwamba Diamond Platnumz kwa kuwa kaimba wimbo na Zuchu basi ndo watu ambao wanaenda kuoana. Hapana, kwa sababu Diamond Platnumz alishaimba wimbo hadi na nani, na Hamisa Mobetto ule Salome, alishaimba wimbo wa Yena na Zari, unaona, alishaimba wimbo wa Gere na Tanasha Donna. Leo hii amekuja kuimba huo Mtasubiri na nani, na huyu Zuchu. Na Zuchu tayari ameshaimba nyimbo naye mbili za kuhusiana na mahaba na issue nyingine kama hizo, ni mbili sasa hivi hizo. Kwa hiyo si kigezo sana cha kusema kwamba kufikia hatua hiyo kwamba ni watu ambao wako very serious na issue nyingine kama hizo, kwa sababu mara nyingi sana huwa yanatokea mambo haya. Sema tu haya mahusiano yamechukua nafasi kubwa sana kwa sababu inaonekana kabisa yani kuna mambo ya tofauti. Kwanza kitu kingine ambacho kimetokea usiku ule, walivyokuwa wana perform huo wimbo, unaona kabisa kwamba si mtu na bosi wake hawa. Hata kama wimbo unahusu wao wa act as wapenzi kutokana na ujumbe wa wimbo, lakini unajua kuna ile reaction kwamba mimi niko na wewe lakini sio kwamba ni wapenzi kweli. Kwa hiyo hata vile ambavyo mnavifanya kidogo mnakuwa na some boundaries, hata kama ni zero distance tu hivyo. Yani unajua, lakini kwa Zuchu pamoja na Diamond, kwa kitu ambacho wamekifanya kwenye performing, unaona kabisa kwamba wanamaanisha kile ambacho kinaimbwa. Lakini kwa upande mwingine Zuchu na Diamond pale Masaki Slipway hawakwenda wote. Yani walienda na ile walienda na hiyo gari yao ambayo jamani ambayo rangi ilichaguliwa na Zari, unaona Lakini wakati wa kwenda hawakwenda wote, ila wakati wa kurudi waliweza kurudi wote. Na Baba Levo alikuwa anapiga piga maneno kwamba Zuchu pale hawezi kukaa mbele nini, hata Romy wakati wa kwenda Romy aliweza kukaa mbele na akajua labda wakati wa kurudi atakaa mbele, ila Diamond alionyesha reaction fulani hivi kama ya kumvimbia na akamtaka kae nyuma ili mbele aweze kukaa na Zuchu. Unaona? Kwa kuna vitu fulani hivi ambavyo vinaendelea, unajua kabisa kwamba hapa kuna 1 2 3. By the way, ngoma tayari zimeshatoka na zote ni konki kabisa. Ukipata muda wako unaweza ukaenda pale kwenye YouTube channel yake Diamond Platnumz, utaweza kuzikuta hizo track zote 10 zimekaa pale zimetulia. Lakini wimbo ambao unakimbiza zaidi ni huo wa Zuchu ambao ameshirikiana, ama Diamond Platnumz ambao ameshirikiana na Zuchu. Comment zinasemaje kwa uchache? Wewe hapa anasema hizo ngoma zote ni kali, tuache chuki jamani, ama pia wewe unaweza kutia neno. Wewe anasema zote ngoma ni za moto sana. Wewe anasema zote ngoma kali. Wewe anasema hiyo nitaidownload track number 4. Nyingine ngoja kwanza nisije kupoteza MB zangu. Mwingine kaja hapa hii ndio inaonyesha hapa kwamba Diamond Platnumz akiingia kwenye Rolls Royce hiyo, yani hiyo gari hapo, na kuondoka pamoja na Zuchu baada ya kumaliza hiyo listening party pia Diamond Platnumz. Ndio hiyo ambayo nimekuambia kwamba Zuchu ameweza kukaa mbele na hakuweza kukaa mbele Romy kama ambavyo amekuja. Sasa sijui Zuchu alikuja na gari gani na asiondoke nayo muda huo, aondoke na gari ambayo alikuja nayo Diamond, hilo ni issue nyingine. Huyu hapa alikuja akacomment akasema da, Romy alikuwa anataka kukaa mbele ila Diamond amemwambia mpishe shemeji yako. Kweli hakuna mtu tajiri wa mapenzi, na penzi ni ugonjwa hatari sana. Huyu anasema Diamond jamani, mbona aibu? Wakina David wanaendeshwa, wewe unaendesha mwenyewe. Nini maana ya ustaa sasa? Hapo Diamond kwenye hiyo Rolls Royce ameonekana akiendesha yeye. Huyu hapa akaja akacomment akasema mapenzi kitu cha ajabu sana. Yaani Diamond na Zuchu da, bora Lava Lava au Mbosso na Zuchu, not Diamond. Diamond na Zari, yes, Diamond na Wema basi. Mwingine akasema kwamba kweli Diamond una roho mbaya, ukaona hasara kumsaidia Zuchu burebure tu mpaka umchezee na roho yako iridhike. Wanasema na mtaimba hadi mabata madogo madogo yanaogelea. Wanasema ila nyie tuache utani, mmesikiliza kweli hizi ngoma za Mondi ni konyo. Wanasema haya maisha bana. Kwa hiyo leo Dai anaondoka na Zuchu. Yeye anasema jamani, Queen Darling yuko wapi? Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mambo yametokea huko usiku wa jana kwenye listening party ya EP yake Diamond Platnumz, ambapo humo ndani kuna nyimbo 10, nyimbo 5 amefanya collab na wasanii kadha wa kadha kutoka nchi mbalimbali, lakini nyimbo 5 ameziimba yeye mwenyewe. Na ni muda mrefu kweli Diamond Platnumz kuweza kuachia album. Watu wengi sana walikuwa wamemisi mpaka anamwambia bana album, I mean Diamond unazingua bana. Dai unazingua, hebu fanya 1 2 3. Lakini bila shaka huu mwaka ndio kitu ambacho ameweza kukifanya. And tangu mwaka jana kila mmoja alikuwa anasema kabisa kwanza kwamba mwanzoni mwa mwaka 2022 ataachia LP, IP ama ataachia albamu akiwemo Alikiba, akiwemo Harmonize na huyu Diamond Platnumz, lakini kuna kina Nandy, kuna kina nani. Kwa hiyo watu wakawa wanasema jamani, huu mwaka huu mwanzoni mwa mwaka huu tutasikiliza mangapi, tutaacha mangapi? Unaona, lakini tumeona wengine tayari wameshafanya yao. Kwa Diamond alikuwa anasubiri wakati kukiwa kumepoa poa ndio aweze kuachia, na kweli ameweza kuachia kitu ambacho alikiandaa kwa muda mrefu. Hebu pita pale ukatazame, ukazisikilize kwa makini, then rudi hapa kunipa comment. Wewe EP hiyo umeitazamaje, umeionaje baada ya kusikiliza hizo ladha zote? Lakini kwenye huu wimbo wa Mtasubiri kati ambao ni track number 4 ambao Diamond ameshirikiana na Zuchu, kwako wewe kutokana na zile clip ambazo zinasambaa huko kuonyesha namna ambavyo alikuwa ana perform na namna maneno ya wimbo yalivyo, je, unahisi ni kweli kabisa kuwa namna moja ama nyingine kuna kitu kinaendelea ama tu ndo kiki ile wimbo uweze kutembea na ni kweli unatembea? Utaachia comment yako na sitakutana, lakini kwa habari nyingi zaidi usiache kutufuatilia. Mary.